Shughuli ya kuwasaka simba waliokuwa wakivamia makazi ya watu pamoja na kula mifugo katika baadhi ya vijiji wilaya ya Serengeti mkoani Mara imefanikiwa kwa kuwakamata simba 11 kati ya 16 wanaotakiwa kukamatwa na wataalamu wa wanyamapori awamu ya kwanza. Augustine Mgendi anatuarifu zaidi.
Kukamatwa kwa simba hao ni kutokana na uvamizi waliokuwa wakiufanya mwishoni mwa mwaka 2019 katika makazi ya watu na kisha kujeruhi baadhi ya watu na kula mifugo yao.
Familia hizo mbili zinabidi zihamishwe kwa sababu zimeweka makazi katika maeneo ya malisho ya mifugo. Kwa hiyo wakaonekana kabisa wanyama ni tatizo, basi tukaanza zoezi la ukamataji. Mpaka hivi sasa tumeshakamata jumla ya simba 11 na zoezi linaendelea. Au simba 11 ni wa familia moja ambao tumekamata baadhi.
Hata hivyo, kundi lilokamatwa kwa sasa ni awamu ya kwanza, lakini bado zoezi linaendelea kulikamata kundi lingine ili kumaliza tatizo la uvamizi wa simba hao.
Ukichanganya familia mbili watauana, hawana taratibu ya kukaa familia tofauti tofauti. Kwa hiyo tukishaondoa hawa tutakamata na hiyo familia iliyobakia, na tuna imani tatizo hili la mifugo kuliwa na simba litakwisha.
Kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana wizara kwa hatua ambazo imechukua. Na hatimaye yenyewe mmekuja na watu wa TAWIRI na yani timu nzima mmechanganyika kwa ajili ya kuwasaka simba hawa ili tuwaondoe kwenye maeneo ya wananchi.
Katika zoezi hilo simba 32 wanatakiwa kukamatwa, lakini watakamatwa kwa awamu kutokana na kuwa familia mbili tofauti na baadaye kusafirishwa katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato mkoani Geita, ambapo ndipo yatakuwa makazi yao.
Sisi kama hifadhi tulikuwa tumeshajiandaa kuwa na mpango wa kupeleka simba katika ile hifadhi. Kwa hiyo baada ya kutokea hii changamoto na kuona jinsi ilivyo, tukaona ni wakati mwafaka sasa wa kuhamisha hawa simba na kuwapeleka katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato.
Augustine Mgendi, Azam News.